Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naweza nikasema kwamba Zari the Boss Lady ameanza kazi rasmi
Ya kujitangaza au ya kutangaza utalii.
ya kutangaza utalii wa Tanzania.
Okay. Kwa nini rasmi? Mbona bado yuko Tanzania au itabidi tuone. Mimi nataka hadi nione yuko mbuga za wanyama anaposti hata matwiga na anaposti hata mjusi, nasema haya hapa hivi kidogo ndo utalii wa Tanzania.
Eti anaposti hata mijusi.
Makobe yale kama alipokuwa anaposti Mondi yale siku ile. Hapo nasema Zari kweli kaanza kazi.
Sasa Zari the Boss Lady bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti kwanza picha kama 10.
Okay. Da, anawaka ise.
Anawaka, amependeza kweli kweli, yuko anapanda kwenye private jet kuelekea Dodoma.
Mtoto tajiri. Okay. Au ndio alikuwa anarudi?
Hapo anaenda.
Ndio alikuwa anaenda. Da, yuko vizuri.
Hapa anaenda, wanatoka yote yote, lakini ni mtoto anaelekea kwenye ndege.
Yote yote. Kwa sababu naambiwa kwamba yeye aliweza kuchukuliwa na ndege ya ile ndege ambayo ni private jet ya kutoka ya serikali. Ambayo inahusika National Park.
Sasa Zari the Boss Lady akaja akaandika kwamba ladies and gentlemen, I present her tourism ambassador Tanzania.
Okay. Kwa maana yake kama vile yani kama anatoa alert kwa watu kwamba mabibi na mabwana
Kwamba mabibi na mabwana, namtambulisha kwenu balozi wa utalii Tanzania
namleta kwenu nchini Tanzania, anaenda kwa jina la Zari the Boss Lady, ni mzazi mwenzie Diamond Platnumz. Hapo atakuwa yani ile unakuwa kidogo manjeja anakuwa
ambaye Diamond Platnumz amenunua gari la bei kali.
yani hiyo tunakuwa naongea. Kwa hiyo mdada, popote ulipo, hebu simama. Na nilio kisha simama tu akina mama anasema suti ya hiari. Ah, jamani.
Anasema ladies and gentlemen, I present her tourism ambassador Tanzania. Alafu akasema suti imetengenezwa na Specials. It was made in 7 hours. Kwamba hii suti ndio niliambia jana nini?
Ndio nilikwambia jana. Nilikwambia jana ukasema kwamba ni leo si ni jana kwamba hiyo suti ukasema huyo ashonagi hao. Unaona hapa anasema imetengenezwa ndani ya masaa 7.
Ndio maana watu wanasema fundi alikuwa sio makini sana.
Ndio maana masaa 7 ilikuwa speed mno.
Alikuwa speed mno, ndio maana hata suti imempendeza sawa, lakini wakina Mange Kimambi wanaikosoa kwamba labda fundi alishona usiku, unajua masaa 7.
Kwa watu wanaikosoa nini? Okay. Masaa 7 kwa sababu baada ya kuitwa afu masaa 7 maana yake hadi usiku nini amechukua asubuhi akaivaa.
Kwa sababu labda aliambiwa mwaliko bwana umepewa tayari na kesho natakiwe nali pale, alafu napewa jioni saa 12.
Kwa kesho alafu napewa mwaliko ambaye saa 12, alafu unaanza utafundi wapi? Kuna mtu alisema kwamba niona kwa Team International anasema kwamba wapi Mboto stylish au ndo yeye kweli?
Wewe
Unakumbuka kwamba wapi inawezekana. Kwa sababu akamwambia dada Mondi kwamba vipi nikashone ni wapi sasa kwa haraka haraka hapa nani mtu wa fashion ambaye ukakaa fresh. Akaenda hata kwa Mboto. Oh, shika shanga.
kwa sababu Zari ana chuki na Mobetto.
Ana alafu na Mondi pia na Mboto na anaenda kushonea kule suti. Kwa hiyo sasa shangaa kweli ni Mboto kahusika.
Basi kama ni Mobetto amefanya makusudi.
Amefanya makusudi. Akazalilike mkoti mkubwa kama majambazi wa kibongo movie wale ile unajua mikoti yao. Lakini alikuwa amependeza of course. Kapendeza.
Jamaa kanafiki sana.
Hamisa ndo akasema ngoja niweke mkoti mkubwa kama movie zetu za kibongo.
Hamna, hii mwanangu, hizi ni pigo za nani?
Kapendeza sana. Za mambele.
Korea.
Yeah, movie za Korea sana sana. Ndio hivi kapendeza sana of course, kapendeza sana. Alafu ndio maana akasema ilitengenezwa ndani ya masaa 7 tu ilikuwa imekamilika. Kwa kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku.
Yaani mwenyewe anaona anawajulisha watu kwamba bwana, hii suti ambayo mnaniona nayo, hii suti ambayo mnaniona nayo ambayo imekaa imetulia kwenye mwili wangu, msizani labda imetengenezwa ndani ya miaka mingi tu.
Imenyoka. Labda siku nyingi.
Imetengenezwa ndani ya masaa 7 tu ikawa imekamilika.
Ikawa imekamilika. Okay?
Dada kawaka.
Sikapendeza sana.
Pendeza sana.
Kawaka of course. Da, na wewe fundi imebidi
Anatakiwa atafutwe, ili anaitwa Specials.
ameshamtaja anaita Top Fair Top Fair. Okay, sio, okay, specials.
Nisi power suit imetengenezwa. Huwa naongelea ma face beat.
Okay. Nikajua si ndo.
Achana nayo ya ma makeup sijui nini. Hii hapa suti. Kwa hiyo anatakiwa atoe tamko kidogo kwamba kipindi anamtengeneza Zari na huyo anaweza akatupa vipimo halisi vya Zari the Boss Lady.
Okay. Kwamba ilikuwa kwaje? Vya Zari nini? Ah, jamaa mafundi katika watu ambao kidogo wanachezea kwa zetu ni mafundi.
Geuka. Mimi fundi nikuta namshikashika mke wangu kwa kweli. Naomba hebu ngoja mimi nimpime nielekeze. Nitakuwa napima pima hivi, fanya hivi.
Unataka urefu wa mabega?
Mabega napima mwenyewe, mtu kifua, mtu na fundi sogea, sogea hapa. Anashika mke wangu mimi nikikuta fundi nafanya hivyo. Tutakosana kwa kweli. Bwana nimpime mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba she did it in Uganda and she is about to make it happen in Tanzania. The one and only tourism ambassador of Tanzania.
Kwamba ashakuwa ambassador pia Uganda na anaamua tena kufanya hiki kitu kiweze kutokea na nchini Tanzania. Kwa maana yake sio sema kwamba Uganda walimkataaga, sijui kuna mtu niona comment pale kwamba walimkataa, walisema kwamba sasa wewe bwana hapana ufai.
Huyu hapa anasema kwamba waache maheta wariseti kamera zao. Tatizo ni kwamba wanaseti kamera kulingana na kitu ambacho wanachotaka kukiona.
Okay.
Wameshamuona Mange Kimambi kule alivyo zoom picha.
Kwamba akasogeza sehemu kwamba hapa anaangalia kuna tatizo sehemu gani, anasogeza kidogo, anasema hapa hapa, ana crop, anasema huu ndo mguu wa boss lady wenu. Jamani, lakini mtoto alikuwa amependeza sana. Ndio maana ikaweza kuposti picha zote kama 10 hivi kwa kujiamini, niko fresh. Na of course katokelezea. Mpiga picha kamtendea haki, katoka poa sana.
Huyu anasema kwamba wa kujitolea, sijui inaandikwaje kwa Kiingereza jamani.
Kwa kujivolunteer.
Volunteering. Huyu anasema kwamba beautiful always, you inspire me a lot.
Mrembo. Na siku zote una inspire vijana wengi.
Huyu mwingine anasema kwamba wenye wivu wajinyonge. Hata Zari anakuinspire sana.
Hapana, hapana, hapana. Huyu ni mwanamke ana inspire wanawake wenzake. Sasa mimi kwa kipi? Nitake lazi, nitake lazi. Nitake lazi. Nitake lazi.
Samahani sana, samahani sana.
Safi sana. Sema hivi na kutaka lazi kama Mwijaku. Kwa sauti ya Mwijaku. Kwa ana inspire madada wenzake. Mimi labda kama kinabaki na Harmonize, kiwa kina
Kwa sababu kwamba looking so good, Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba hii suti na title ya ubalozi imewapa watu muhaho.
watu wa haha, watu wapata muhaho.
Kwamba suti na title ya ubalozi. Kwa hata Zari pia anaona fundi kumbe alikosea bwana.
Okay.
Unajua sometimes pia Zari anaweza kuona labda alikuwa amewaka, lakini watu wakianza kukosoa kidogo, kumbe suti kumbe.
Lakini akianza kukosolewa. Okay, haikuwa poa kumbe. Lakini kwa maana yake hapo suti msimamizi wa show nzima inaweza kuwa ni Diamond, Pesa nini nini Mondi, kwa sababu si mgeni wake. Alafu kapata au Zari naye toa pesa yake. Unajua mwanamke akija kwako anakuwa hata kama ana pesa na anajifanya mchumi. Sasa na hela mimi naitoa wapi? Ili utoe wewe. Unajua na mimi Diamond kagalamika kwa kila kitu. Kamtengeneza mtoto fresh kila kitu. Vizuri kwa sababu ni mzazi mwenzie, sio kesi.
Na vizuri. Yeah. Sio kesi. Bwana, hayo ni maoni baadhi ya watu. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.